Yes, kama kawaida siku zinasonga sana. Naitwa Afro Pentagon, mwanahabari asiye na mipaka. Kama leo na jana, tunazidi kuhustle, tunazidi kujituma, tunazidi kuhakikisha kwamba life inakuwa fiti, inakuwa poa. Na leo niko na mgeni Mr. President.
Yes.
Kabla hatujaanza interview yetu, mazee mafans, ingia pale YouTube, tafuta Afro Pentagon, subscribe, fuatilia kazi zetu, hivyo mtakuwa mnasaidia Afro Pentagon kufikia mahasala wengi na kufikia watu wengi zaidi. So tuanze interview yetu. Ni aje ndugu yangu?
Poa sana bro.
Unaweza tu jitambulisha kwa mafans wakuone, wakujue.
Okay, I'm Wekule Moses. Mi ndio chairman wa Sang'alo National Polytechnic Town Campus. Yes, I'm the chairman.
Aha. So wewe ndo Mr. President wa Sang'alo Institute Town Campus.
Yes, Town Campus.
Nafurahi sana kukutana na wewe bro.
Thanks.
Yes.
Yeah.
Sasa sisi kwa interview zetu sisi hupenda kuassociate na mayouth, tunaongea na mayouth. Sasa kama Mr. President, at least tukiongea na wewe watu pale nje, unaweza tia watu moyo, unaweza funza watu na maisha tujue vile inakuwa.
Yes.
Na sasa Sang'alo, kama naweza kuuliza tu mwanzo, Sang'alo wewe unasomea nini huko?
Sang'alo nasomea course inaitwa General Agriculture. Sasa niko mwaka wa tatu, which is module 3. Yeah.
Sasa mtu akisomea mambo na agriculture, general agriculture, hasa anaweza fanya kazi wapi na wapi ama anajishughulisha na nini?
Of course, agriculture ndio inabeba nchi yetu na almost 80% ya kazi, job opportunities zinatoka kwa agriculture. So agriculture mtu anaweza after kumaliza course, mtu anaweza jiandika, anaweza jiajiri, anaweza kuwa na farm yake, alafu hata ajiri watu wengine. Anaweza kuwa na chicken farming, akuwe na pig farming, akuwe na nursery farming ya nursery, akuwe na fish production, akuwe na dairy production, akuwe na, of course kuna projects mingi sana kwa agriculture of which siwezi taja zote. Hata nikianza sasa kutaja siwezi maliza.
Sasa
Yeah.
So agriculture basically ni kudeal na maisha ya watu, sababu ni mambo na vyakula.
Vyakula, ufugaji, vitu kama hizo.
Aha, aha. Kabisa.
Yeah.
So watu wanafanya agriculture ni watu wenye wanahitajika sana kwa jamii zetu na dunia nzima.
Wanahitajika sana.
Nyinyi ni watu wale wa maana, mnashikilia ile section ya maana zaidi.
Kabisa. Sana. Yeah.
Yeah. Sasa wewe kivyako kibinafsi, ukisha graduate uko na mpango upi? Uko na deal utatoka tu ama kuna vile unajipanga aje after kugraduate?
After my graduation with my agriculture course, nataka nianzishe farming ya chicken. Yeah, nikuwe na chicken farming, nifuge kuku mingi, nikuwe na supply mayai, nikuwe na supply kuku, of which nitakuwa na deal na broilers na layers, improved kienyeji, all of those nitakuwa na deal nazo kuhakikisha ya kwamba na supply kuku, mayai kwa kila hoteli, shule, kila kitu. Of which bora nipate tu capital kidogo, nitakuwa naanzisha hiyo biashara.
Kabisa. Hiyo ni hesabu mzuri sana ya maisha kabisa.
Asante.
Sasa Mr. President, najua wewe saizi ni mtu mkubwa, unaongoza watu wengi na jina lako saizi limepanda ni kubwa zaidi.
Yes sir. Sana. Sana.
Sasa sijui unaweza elezea kwa mafans, uelezee wananchi huku nje, tueleze tu kuhusu Sang'alo, courses zenye ziko huko, maisha huko, activities zenye zinaendelea huko hivyo, at least wazazi ama wale wanafunzi wenye wametoka shule ama wenye wangependa kusomea zile courses zinaweza patikana huko, waeleze wapi ule uhondo ili wakija huko wajue wanakuja mahali pazuri, mahali pa maana.
Okay. Sang'alo National Polytechnic Town Campus iko karibu na kanisa la Katoliki la Christ the King ambayo ina offer courses mbalimbali. Ina offer ICT, ina offer business studies, Ina offer secretarial studies, ina offer IS, information studies, ina offer social work studies, ina offer general agriculture up to higher diploma level. Alafu pia ina offer beauty therapy. Kama kuna msichana huko nje labda anataka kujifunza ususi, usafi, ina offer hizo courses mpaka kwa higher diploma. Yes.
Sasa Sang'alo ni institute inapeana courses nyingi zaidi.
Courses mingi zaidi, like highly kwa business courses.
Ya.
Highly business courses. Yeah.
Kufunza watu jinsi ya kujitegemea.
Jinsi ya kujitegemea, courses mingi ni za kujitegemea. Of which comrade anaweza toka hapo aende ajisimamie kama na masomo yake ile ambayo amepata Sang'alo National Polytechnic Town Campus, anaweza jikimu kimaisha. Sana sana hata tegemea maybe serikali muandike, of which serikali inaweza kuandika, yes, but atajitegemea kwanza, ajikimu. Hata akiandikwa na serikali ama aandikwe alafu awache kazi, bado ataendelea kimaisha, bado atajisukuma kimaisha na hizo courses. Yeah.
Hivyo ni vizuri sana.
Sana.
Sasa wazazi huko nje, wale mavijana wenye mngependa sana kubadilisha maisha yenu, Mr. President mwenyewe ameelezea kuhusu Sang'alo. Sang'alo is big.
Sang'alo is big.
Yes.
Comrades ambao wako huko nje, maybe umemaliza form 4 na umekaa tu, karibuni tusome Sang'alo National Polytechnic Town Campus. Kwa admission fee bora kuja tuna 500, alafu national school ID 400, alafu shule itakuwa accommodate, alafu unaweza pia shule imepeana, unaweza apply HELB. Ukisha apply HELB, hiyo HELB lazima itakuja as long as you apply, hiyo HELB lazima itakuja. Pia for the new students wenye wana join, serikali imepeana nafasi ya kuapply scholarship. As long as you apply, be sure that utapata na itakusaidia sana kusoma. Yeah.
Hivyo ni vizuri sana Mr. President.
Karibu.
Yes. Sasa Mr. President, mtu mwenye angependa kujoin Sang'alo, nini na nini kinahitajika?
Yes, sir.
Alafu kisha utuelezee activities kwa curriculum activities zenye zinafanyika kule, at least kwa youth men wajue.
Okay. Pale Sang'alo National Polytechnic Town Campus, mwanafunzi yetu ambaye ako huko nje maybe amefanya form 4 anataka kujoin, unaweza join. Maybe ulipata kuanzia C plain, ulipata C minus, D plus, D plain, D minus. Usifeel like usi give up kimaisha. Kuna courses na offer Sang'alo National Polytechnic ambazo unakuja na fee ambayo inakubalika. Unaingia na fee kidogo, alafu una apply HELB, una apply scholarship, alafu hizo pesa zinakuja zinakusupport kimasomo. Yeah.
Sasa upande wa michezo, unajua mayouth men wanapenda michezo ipi ama comrades wakiwa huko wanachangamka kivipi? Unajua ni section ya mayouth sana.
Okay, in the Sang'alo National Polytechnic Town Campus huwa tunakuwa na michezo mingi kama football, netball kwa wasichana, kuna in athletics kuna kurusha mkuki, kuna shot put, kuna mbio 100 meters, 2 by 400 meters, alafu kuna all athletics, all athletics, yeah. In short, all athletics wana perform huko Sang'alo National Polytechnic. Of course, kama kuna mwanafunzi na town campus ambaye ako na hiyo talent, huwa tunashirikiana na main campus. Kama kuna any activity inaendelea huko, wanakuja wanachukuliwa na bus. Kuna bus mingi huko. Napiga simu mimi kama president, napiga simu, wanakuja wanachukua, wanaenda mazoezi. Of which wakipractice mazoezi wazoee, then kama kuna michezo huko nje wataenda tu na wanafunzi wote wa main campus. Yeah.
Hivyo ni vizuri sana Mr. President.
Yeah.
I think unasema maneno mazuri sana yenye watu wengi huku nje wangeipata. Sasa kabla tuendelee mafans, kuna mengi tunakuja kuongea na Mr. President, but acha at least tuende break tupate kakinywaji kiasi. Sasa Mr. President, unaweza elezea mafans ama watu kwa ujumla, mtu mwenye anaruhusiwa kusoma Sang'alo ni watu wa eneo hili peke yake ama mtu yote tu anaweza kuja?
Yes, sir. Okay. In our school na Sang'alo National Polytechnic, kwanza tangu kitambo ilikuwa institute.
Lakini juzi umesikia hata pia President Ruto amekuja Bungoma, alafu aka-announce Sang'alo kuwa National Polytechnic. So ku-announce Sang'alo kuwa National Polytechnic ilimaanisha ya kwamba mwanafunzi anaweza toka hata Uganda, hata Sudan, hata South Africa akuja akasome Sang'alo. Of which kuna Masudanisi hapo, kuna watu wanatoka Uganda, kuna watu wanatoka Tanzania wanasoma Sang'alo. Hii September intake jana ilikuwa 2000 and they are still enrolling. Sasa of which kuna wanafunzi wengi sana ambao wanakuja kusoma Sang'alo, wanatoka sehemu mbalimbali, Mombasa, wapi, not only in Kenya but outside Kenya. Yeah.
Ya, sasa I think mumejua Sang'alo ni mahali pa mtu unaweza kuja ukiwa mdogo ukatoka ukiwa mkubwa zaidi. So unakaribisha Sang'alo. Sasa Mr. President, tukiendelea kumalizia, sijui wewe advice yako kwa ma youth na ma comrades kwa ujumla, unaweza waambia neno lipi?
Okay, my advice kwa comrades ambao wako shule, mimi nawaambia tu, pia wanajua comrade life by then inakuanga challenging kidogo, lakini nawaambia wasi give up, waendelee kushikilia, wakaze kamba. Kuna kuinama na sometimes ukibahatika huwezi inama. Sasa wajikaze tu, watie nguvu na kila kitu kitakuwa tu sawa. Yeah.
Hivyo ni fiti sana Mr. President. Sasa Mr. President, mimi mwenyewe hata mafans na kila mtu huku nje wamesikia.
Yes, mkubwa.
Wenyewe unajua hii cheo yenye unashikilia hii inabidi unajukumika zaidi, muda mwingi unachukua kusikiza comrades, kusikiza wakubwa shule. Sasa we you are up and down. Hata kukupata sana kufanya nayo interview imechukua muda sana.
Sana.
Tumepiga masimu, tumefanya nini, tumezunguka. Na kwa hizi interview zetu sisi hukuwa na ile segment, japo tumesikia kwa vyombo vya habari hapa na pale macomrades wengine wengi wanasema umesema tungoje surprise surprise, madam mrembo she mshikaji.
Okay, nashukuru kwa swali lako. Of which pia umejua kumbe nimekuwa busy shughuli za hapa na pale, kushughulika na comrades, kuregister exam nini.
Yes.
Lakini kuhusu keki, just
Tungoje surprise.
keki inakuja.
Tungoje surprise.
I cannot spill the beans at now, but keki inakuja.
Wewe ukisema hivyo, Wewe nakuaminia.
Surprise inakuja. Yeah.
Sababu president kama unaongoza watu, kundi kubwa la watu, hapa huwezi ukatuangusha.
Yeah, surprise inakuja.
Sasa keki ipo, tutegee, utatutangazia, utatuambia, tutakuja tukula keki.
Keki iko, nitatangaza, nitawaita tusherekee.
Shemeji, tungoje tu surprise.
Ngoje tu surprise. Oh, yes, yes.
Tunangoja. Director, tunangoja. Hata mafans wanangoja hiyo siku.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Nimefurahia sana Mr. President.
Nashukuru pia.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Yeah.
Nashukuru kwa kuitikia wito wetu. Hata najua ukitoka hapa hivi ukirudi Sang'alo, basi utatualika huko na tukuje tutembee huko.
Nashukuru pia.
Sababu ya sisi Afro Pentagon, sisi ni wanahabari wasio na mipaka na tunafanyisha tu ma youth men, ma comrades interview about maisha yetu, vile tunajaribu kuhustle, kujituma kwa life, tuone tunabadilishaje maisha yetu.
Okay.
Hasa kule Sang'alo, hapo utatukaribisha.
Nawakaribisha sana pia, nashukuru kwa muda wenu.
Yes. Yes.
Pia mmefanya nimeuza shule yangu jina. At least comrades huko nje wataingia, watajoin Sang'alo National Polytechnic Town Campus.
Kabisa.
Yeah, nashukuru sana kwa muda wenu.
Nashukuru bro.
Nashukuru pia. Sambo.
Welcome.